Kaunti nzima.
Na mwakilishi wa kike kaunti ya Turkana Cecilia Ngitit kupitia fedha za kuwainua wanawake, vijana, watu walio na ulemavu, mayatima pamoja na wazee NGAAF ametoa kima cha shilingi milioni 8.4 kwa zaidi ya makundi 28 katika kaunti ya Turkana. Fedha hizo zinalenga kupiga jeki makundi hayo ili kuwainua kiuchumi.
Wale wanafuata. Ate, angalia kamera. Angalia, asante sana. Asante sana. Tukimsaidia.
Nimefurahi kukaa na kusimama na Women Rep na kupata hii pesa, na grupu yangu inashonanga shanga. Mi naombea Women Rep Mungu azidi kuongezea sisi hii pesa, kwa sababu hii pesa ni kidogo. Bei ya shanga ni mrefu.
Sisi leo tumepata shilingi 300,000 na sisi kwa grupu yetu tumeweka mikakati, tutahakikisha tumefungulia car wash at least ambayo itatupeleka, itatutoa mahali, ituweke mahali pengine.
Tumejikusanya mahali hapa ili kuwapea hizi groups za wamama na vijana na watu walioishi na ulemavu, kuwapea pesa za vikundi. Leo, siku hii ya leo tunapeana 8.4 million ya groups mbalimbali. Kuna vikundi hapa ya vijana, kuna vikundi ya wamama, kuna vikundi ya watu wanaoishi na ulemavu na kuna vikundi mbalimbali wenye tumewaita leo ili kuwapea pesa ya economic empowerment.
51 dakika zimekatika baada ya saa 10 alasiri. Nikushukuru sana kwa kutenga wasaa wa kutazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Nikuage kwa sasa, tuungane saa 12 kwenye jukwaa la KTN. Mimi ni Suleiman Yeri.